We guys, the truth is out between OGA OBINNA and DemWaFacebook. Hey guys, umejua nani alitumia DemWaFacebook zawadi? Umejua ni nani? Uwezi amini. Uwezi amini nani alitumia DemWaFacebook zawadi. Na sio mtu mnafikiria ni huyo, si huyo. Hey, sio huyo nawaambia guys, toeni akili yenu huko sasa. Toeni akili yenu huko sasa kabisa. Toeni huko akili yenu. Hey, uwezi amini ni huyu mtu. Ha, na venye anakuwa amenyamaza, uwezi amini ni yeye. Ayayayayaya. Kama hauko ready, kama wewe ni hater, itabidi umetoka hapa hii juu hapa hii uwezani nayo. Hii ukisikia hii itakufanya uzidi ku hate this person. Itakufanya uzidi, yani wale wa kumpenda itafanya mzidi kumpenda. I'm telling you, mambo ni mingi, masaa ndio machache. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Unajua so many people wamekuwa wakijiuliza nani alitumia DemWaFacebook zawadi? Hadi akamwambia hebu guess hapo chini kwa comment section kwa hiyo video hiyo msikia akisema aki unbox. Hebu mguess Adasa ni nani ametuma hii video? Adasa akanyamaza, hakutaka kusema kwa kamera. Haya, nilikuwa so many people wanajiuliza huko TikTok, Instagram, kila mtu ambaye anajiuliza nani huyu? Nimeona for different pages. Nani alitumia DemWaFacebook zawadi? I guess ni Obinna. I guess sijui ni nani. I guess woi guys, ukijua ni nani utastuka uzimie. Anyway, unajua so many people wanataka waone DemWaFacebook na OgaObinna kama wamekosana hawako pamoja. Mimi najua ndio ilikuwa nia ya watu wengi, but let me tell you guys, hiyo nia yenu yenye mtamaningi kuiona hiyo nia itaifanikiwa. Acha nikwambie, haitawahi na itaifanikiwa hata siku moja. Hiyo nia yako mbaya haitaifanikiwa. These people are good friends na these people are good, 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 good. Yani wako sawa kabisa, yani wako sawa kabisa. Sijui hata mnatakanga nini, but these people wako sawa kabisa. Alafu niliwaambia DemWaFacebook ametumiwa zawadi mingi sana from this different people. Niliwaambia in my other video. DemWaFacebook amekuwa akireceive zawadi tangu announce ile siku mimba yake ya twins, ile siku baby shower yake. Tangu announce hiyo siku, I think ilikuwa Januari ama Februari hapo. Tangu announce baby shower mpaka sasa hivi tunaongea na DemWaFacebook ana receiving a gift from different people. Just know sasa hivi DemWaFacebook ako na iPhone 3, iPhone 17 tatu. Kuna hiyo ya orange, kuna hiyo ya white aliliwa mbili na different people. Again, juzi ametoa tena zawadi zingine mwecheche, zawadi kubwa kubwa zenye hata huwezi amini. Niliwaambia huyu dem ako na zawadi mingi hivi, ni tu hajaanza ku unbox, unbox box pole pole, pole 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 akisonga mbele. Haizi unbox yote mara moja kwa nini, kwa video moja, itakuwa video refu hata ya 2 hours, hata 3 hours akiunbox tu zawadi. And so many people they are asking, kwani OgaObinna sijui nini nini? Mlisikia Obinna alikuwa mpaka hospitali. Ni nini kingine mnatakanga? Na inafichwa cause Obinna na DemWaFacebook wanajua wako na business strategy, wanajua nini wanafanya kwa industry. Waamki tu kwa kuanza kufanya fanya sijui nini. OgaObinna na DemWaFacebook wanajua ni nini wanafanya kwa industry. Na wanajua ni nini tukifanya hii italeta hii. Tukifanya ile ingine italeta hiyo ingine. Wanajua. Wakianza kupost wapi, DemWaFacebook akianza kupost mpenzi wake, mtafocus na, oh yeah, tumeona amepost sijui nani, tumeona sijui, mtakimbia kwa page ya mpenzi wake, mtashinda huko. Mtasahau DemWaFacebook anakuwa na business, mtaanza kuongea kila siku udaku udaku udaku, which is not good. Yeah, anajua. Na hiyo kitu Obinna alimfundisha. Obinna maisha yake mnaona ameweka kwa mtandao kina baby mama. So many people wanafuatilia kuhusu nini baby mamas wengi. Mpaka wengine wanaenda kumtukana, wewe uko na baby mamas wengi sijui nini nini, vitu kama hizo, which is not good. Unakuta mtu akipost business yake hakuna mtu anaongelea, lakini akipost kina Elani, kina baby mama, drama drama hivi, watu wanakimbia kwa drama drama. Kwani juu wanajua. Ndio maana unaona sasa vitu mingi za wanafanya chini ya maji, hawataki kuweka hewani. Juu wanajua fans wanataka drama na drama, hataki kupeana drama. And again, hawa watu wako na power. Wako na ile power ya kuvuruta watu. Wakipost wakiwa hivi wawili, kama Obinna angepost video akiwa pale kwa hospitali, na pia ni makubaliano yao wawili. Angepost kama ako pale hospitali, ungeona venye watu wangegusha maneno, ingekuwa hivi sasa. Sasa hizi ni hiyo vile nilikuwa naona. Kama comment peke yake ya OgaObinna kwa DemWaFacebook, comment peke yake ya kusema tu wacha wakuje baby, congratulations baby, hiyo tu peke yake watu wanashinda mpaka saa hizi vitu tunaongea nayo inaongelewa mpaka saa hizi as we are speaking now. Hebu enda saa hizi uangalie pale juu, unapata hiyo kitu saa hizi ina trend all over, comment peke yake.
Na ndio maana unaona hawa watu hawataki kuweka vitu zao hewani. So inasemekana mwenye aliletea DemWaFacebook zawadi ni nani? Ni OGA OBINNA. Alituma hiyo zawadi huko na ikasemekana wasiseme jina yake. Na this is a secret. This is a secret. As you guys know, mimi ni mtu wa udaku, kuwaletea udaku za zile za chini chini. Za chini chini ni hapa tu utapata, hakuna pahali pengine utapata. Yes, hapa tu peke yake kwangu hapo unapata za chini chini. So tukiendelea mbele, yeye ndiye alimtumanishia zawadi na ametuma zawadi mingi sana. Na nimeona so many people wakisema ati watoto ni wa OGA OBINNA. Inaweza kuwa ni watoto, inaweza kuwa watoto ni wake, inaweza kuwa watoto si wake. Unajua DemWaFacebook ni msiri sana ukienda kwa personal issue zake. Si msichana mwenye anajianika kama wengine. Huyu anajielewa. Anaelewa anatoka penye anaenda. Unajua si kila kitu tunaweka kwa social media. Si kila kitu. Tunakupea ile kitu tunataka usikize ama kitu tunataka uone. Hatukupei kila kitu. Kuna zingine tunaficha. Yes. So inasemekana ni yeye. Na kando na hapo niliwaambia ile siku alimtumanishia zawadi mingi sana, hata hiyo siku ya Happy Father's Day. Inasemekana DemWaFacebook alitumia OBINNA zawadi ya kumnini Happy Father's Day. Na zawadi zingine mingi mingi, na OBINNA hajashoot video pia akipost zawadi kama zawadi zingine. DemWaFacebook hajashoot video akipost zawadi zingine. Kwa nini? Ni makubaliano yao wawili. Tusiposti vitu kama hizi kwa mtandao. Tu focus. Kama ni kazi, tungoje upone vizuri, tuanze kufanya kazi. Saizi uje ukumbuke saizi wanataka kufungua show ingine yao wawili. Hizi ni za ndani. Wanataka kufungua show ingine ya issue, show ingine inakuja yao. And we are so happy. And mimi niko nina wait. Me I'm eagerly waiting for that show. Because I love them. Na nataka pia niwa support. Yes. So maneno ya kushinda mkisemanga ati oh, DemWaFacebook na OBINNA hawaendani, sijui nini, wacha kuforce issue. Hata ukisema OBINNA haendani na DemWaFacebook, OBINNA hata kukujia wewe, hamtaendana na yeye. Ukisema DemWaFacebook ni sura mbaya, amekushinda vingi. Sasa usiseme ati ni DemWaFacebook ni sura mbaya, akui ni sura mbaya. Niliona juzi hapo akisema oh, shikamoo makeup. Shikamoo makeup ya kazi gani? Hebu tukuone. Wewe mwenyewe hata picha yako peke huwezi post, account unatumia fake. Yaani haujiamini kwa anything. Account zako unatumia zenye unatumia, account zako unatumia zote ni fake. Ndio kusema hapo ati oh, DemWaFacebook ako na sura mbaya, hata akae hata ajipake nini haizi onekana, tudhania hata akizaa watoto atanona. Anone apelekwe wapi? Kwani yeye ni nguruwe? Anataka apelekwe kwa butchery achinjwe auzwe nyama? Ah ah. No. Matusi saidie anything kwa hii life, mimi nawaambia kila siku. Hakuna haja kutusi mtu. Instead of kuwa rafiki ya huyo mtu, ujue huyu mtu ukuwe rafiki yake, akufundishe venye huwa ana maneuver, anapata hizi vitu anazipata aje. Muulize hata ni Mungu gani unaombanga, hata pia mimi nijue ni Mungu wako. Huu wangu ni kama hata afanye kitu, wangu ni kama amenyamaza. Kuliko maneno mingi. DemWaFacebook ako na favor kali. Once utakaa karibu na yeye, lazima pia utashine. OBINNA ako na nyota kali pia, ukikaa na yeye lazima pia utashine. Kama sasa same na kina Ngada kama venye wana shine. Ni nini mbona mko na midomo mingi, mnapiga midomo sana huko na mnapiga midomo na mkikasirika sana jipigisheni kwa ukuta basi. Mmezidi guys, mmezidi. Hebu subscribe kwa hii channel kama mja subscribe. Like hii video na mpite maoni hapo chini kwa comment section na mshare hii video na family zenu. Na kama kuna channel andika hapo chini tupitiane. Let's grow together. Blessings.